Lakini pia ningependa kutoa shukrani kwa uongozi wa chuo pamoja na wanafunzi kwa kuweza kuwa pamoja na sisi katika kuandaa tukio hili ambalo mimi nafikiri ni muhimu sana katika maisha yetu sisi kama Watanzania. Mimi naamini kabisa vijana katika nchi hii, vijana katika Afrika, lakini pia vijana katika ulimwengu wa sasa wana uwezo mkubwa sana wa kubadilisha mustakabali wa dunia. Ukiangalia katika historia, mambo makubwa hasa katika biashara, ujasiriamali, hata katika uongozi yamefanywa na vijana. Na ndio maana siku zote natamani sana kuendelea kuwa kijana. Unapokuwa kijana bado una nguvu. Ukiwa kijana bado mwili unachemka, damu inachemka. Matamanio ya maisha ya kufika mbali yanakuja ukiwa kijana. Hata katika historia ukiangalia watu ambao wamefanya mambo makubwa sana wamefanya katika umri wa ujana. Wale wa Kristo, mnamjua Yesu Kristo? Wangapi wanamjua Yesu? Nyosha mkono. Unamsikia? Mwana falsafa mzuri sana, alifanya vitu vikubwa katika umri mdogo akiwa kijana. Mtume Muhammad aliweza kufanya biashara kutoka miji mbalimbali, Maka na kwingineko, akiwa bado kijana. Bill Gates yeye aliona kabisa kwamba hata akimaliza shule atakuwa amechelewa. Kaona huu mwaka wa pili, wangapi kwa mwaka wa pili? Huu mwaka wa pili huu. Akaona mafanikio kwenye kona pale kwenye mlango, akaamua ku drop out of school akiwa kijana. Wale ambao tuko kwenye Facebook na marafiki wengi sana wa social work. It's an amazing network. It is the brilliant idea of a young person, Mark Zuckerberg. Na leo mimi nikikuangalia hapa na kuona kabisa kwamba wewe ni mmoja kati ya hawa vijana ambao nimewataja ambao wataleta mapinduzi makubwa katika maisha yako mwenyewe, maisha ya familia yako, maisha ya Watanzania, wa Afrika na dunia kwa mjumla. Na wakati mwingine unaweza ukashangaa ukasema huyu jamaa anaota ndoto za linacha nini? Lakini binadamu hasa vijana tumeumbwa na uwezo mkubwa kuliko tunavyofikiria. Mimi nikiwatizameni nyie, nakumbuka miaka michache sana nyuma nilimaliza shule mimi mwaka 2005 Chuo Kikuu cha Mlimani. Na katika historia yangu sikuwahi kusoma nje. Toka darasa la kwanza mpaka chuo kikuu nimesoma katika nchi yangu. Kwa naamini kabisa hata kama wewe umesoma shule zetu hizi za Kayumba, Sante Kayumba, hata kama umesoma Mtakuja Primary School, hata kama umekalia kiti cha plastiki, hata kama mzazi wako hakwenda shule, hata kama hujui kuongea Kiingereza, hata kama katika familia yenu hakuna hata mtu mmoja ambaye amewahi kupata degree, hata ikitokea kwamba leo hii ukafukuzwa chuo kwa sababu umeshindwa kumalizia zile sub. Nikikuangalia sio kwamba wewe ndio una sub, anasema tu. Amini kabisa kwamba ndani yako una uwezo mkubwa na una uwezo wa kupata mafanikio. Lakini mafanikio hayaji kama pipi. Unapozungumza na vijana wanatamani kuwa wajasiriamali, wanatamani kufanikiwa na wana uwezo wa kufanikiwa. Unapoangalia vijana wa kisasa ambao wanapenda kupendeza, kuwa na simu, kuwa na magari mazuri, kuwa na waume wazuri, sio wa sura, waume ambao wanapenda majukumu. Maanake unapofanya maamuzi ya kuchagua mke au mme, watu wanaweza kaangalia suti imemkaa vizuri nini. Nazungumzia uwezo wa kubeba majukumu, uchaguzi. Kwa sababu maisha ni uchaguzi, uchaguzi wa kila siku. Ukitaka kuwa mjasiriamali lazima uchague kwamba unataka kuwa mjasiriamali. Wote ambao wamefanya ujasiriamali walichagua kuwa wajasiriamali. Na ndio maana nilivyoombwa kuongea na nyinyi nikasema nitazungumza kuhusu uchaguzi, choice, maamuzi ambayo unayafanya kila siku.
Ndio maamuzi ambayo yatafanya wewe uweze kuwa tofauti na wengine. Uweze kuwa kama wale ambao kila siku tukiwaangalia tunawatamani kwamba natamani niwe kama Barack Obama, natamani niwe kama Mandela, natamani niwe kama Reginald Mengi, natamani niwe kama Bakhresa. Ni maamuzi ambayo tunayafanya kila siku, na mimi nafurahi sana na ninakuhakikishia kabisa kwamba kwa kuja leo hapa kwenye hii program ya Airtel ni uchaguzi mmoja mkubwa. Na ikiwezekana kabisa tungepiga picha leo ili siku ile utakapokuwa umefanikiwa kwenye ufalme wako usije ukasema kwamba mimi sikukujua wewe. Nitachukua picha nisema mimi namjua huyu. Maana utakuwa uko juu sana, matawi ya juu. Kwa sababu maisha yako inawezekana kabisa yakawa yanabadilishwa kwa kusikiliza mawazo mbadala katika siku hii ya leo. Kwa hiyo hujaja hapa kwa ajali, hujaja kwa accident. Kuna jambo kabisa mahususi maalum kwa ajili yako, ndio maana uko hapa. Inawezekana ungekuwa bwenini huko umempiga mtu exile. Inawezekana ungekuwa umempiga mtu exile sasa hivi, lakini kwa sababu uko hapa, ina maana kuna jambo muhimu katika maisha yako linafanyika siku ya leo. Kwa naomba usikilize kwa makini sana, kwa sababu naamini kwamba siku moja utaweza kufikia ndoto zako. Unatamani kuwa mfanyabiashara, unatamani kumiliki mali zako mwenyewe, biashara yako mwenyewe, uweze kufanikiwa kujimudu kimaisha na ndugu zako ambao pengine wanahangaika, lakini kuwasaidia watoto wetu, vijana wenzetu katika swala zima la ajira. Suala la kuchagua kuwa mjasiriamali ni jambo jema sana, ni jambo jema sana na inawezekana. Siku moja wakati niko chuo mimi, kabla ya kwenda chuo nilisoma katika shule ya sekondari Forodhani. Bahati mbaya sana, wakati nimefika Forodhani sekondari, baba yangu mzazi alifariki. Yeye alikuwa ni mwalimu mkuu kwa muda mrefu sana, mwalimu Mashauri. Na wakati nimefika Forodhani kipindi kile, nakumbuka ndio kipindi hiko ukisikia masista du na mabazameni, ndio kipindi hiko. Na shule yetu ilikuwa inasifika sana. Kwa hiyo walikuwa ni watu wa kama wapiga bendi wanasema ngwasuma, yani wanafunzi walikuwa ni ngwasuma, yani ukiangalia mwanafunzi kiatu safi, sio kwa sababu anakuwa smart ili asome, ilikuwa inapendeza tu ukipita mdada anakuona uko smart au mkaka anakuona uko smart. Ilikuwa ni zama hizo za Forodhani sekondari. Na babangu alipofariki alipenda sana mimi nisome. Na nakumbuka ilikuwa ni mwezi mmoja tu nimetoka shule ya sekondari Mzumbe. Kipindi kile ilikuwa ni shule za vipaji maalum. Na lengo langu lilikuwa si kukaa Dar es Salaam, ilikuwa ni kwenda Arusha. Kwa hiyo ilinishtua sana babangu alipofariki. Kwa sababu mawazo yangu yalikuwa ni kwamba mzee wangu yupo, nitasoma, nitakula, nitavaa. Lakini maisha hayakuwa hivyo. Na mwanzoni kabisa nikaanza kuona kwamba hali inaanza kubadilika. Lakini sitamsahau mama mmoja, mama tu jirani yetu, ambaye siku moja aliniletea kitabu ambacho kilibadilisha mtazamo wangu kuhusu maisha na namna ambavyo maisha yangu yalibadilika. Hicho kitabu kilieleza historia ya kijana mmoja Marekani mweusi ambaye yeye baba yake na mama yake walitengana na aliishi maisha magumu sana na hakuwa na uwezo darasani. Wenzake walikuwa wakimcheka kwa sababu walimu wote walikuwa wakimzomea. Lakini mama yake ambaye alikuwa ni single parent hakukata tamaa. Akamhimiza kila siku kwamba najua mwanangu una uwezo na ipo siku utafanikiwa. Hakumruhusu kuangalia TV muda wote, akasema soma kwa bidii. Na mwisho wake yule kijana alikuja kuwa ni mtu mkubwa sana mpaka leo hii, na daktari wa kwanza nchini Marekani na dunia kwa ujumla kutenganisha vichwa vya watoto ambao walikuwa wameungana pamoja. Anaitwa Dr. Ben Carson, na kitabu kwa inaitwa Think Big. Kilinibadilisha kabisa mtizamo wangu wa brother meni na nini ukabadilika. Nikawa ni mtu mpya. Nikaanza kujihusisha kwenye vitu vingi. Nikawa ni kaka mkuu katika shule ya Forodhani Sekondari. Nikaanza kuingia kwenye debates. Nikaanza kufanya ujasiriamali. Nakumbuka tukaanza kutengeneza gazeti la shule tukishirikiana na shule nyingine. Nikaanza kuandaa matamasha na nikaendelea hivyo hivyo nilivyokuja form 5 na 6 mpaka chuo kikuu. Nikaanza kufanya kazi nikiwa shule. Natoka shule naenda kufanya kazi. Kazi ya kawaida kabisa, kazi ya kibarua, wakati mwingine kibarua, wakati mwingine nafanya kazi katika Ofisi. Ikanijenga hiyo. Nilipoanza kufanya biashara, nilikuwa tayari nimeanza miaka mingi sana kufanya biashara. Tayari nilikuwa mjasiriamali toka niko shule. Nilichokifanya tu kipindi hiki baada ya kumaliza shule ni kuanza rasmi kwamba hii sasa ndio inakuwa career yangu. Ukiwaangalia wote wajasiriamali ambao unaona leo hii, ukiwaangalia mafanikio yao katika miaka ambayo wameanza biashara, ni rahisi kufikiria kwamba wameanza biashara katika miaka hiyo michache wakafanikiwa. Hapana, wameanza zamani sana. Inawezekana wameanza wakiwa na miaka 10. Warren Buffett anasema tajiri namba 2 duniani ameanza biashara akiwa na miaka 11. Dr. Sebastian Ndege ambaye anamiliki Ndege Insurance, Mtanzania kijana mdogo, ameanza biashara ya kuuza vyura akiwa shuleni sekondari. Wale ambao wanafanya PCB mnaelewa kwamba kuna kufanya operation vyura. Alianza kuwauza katika level hiyo. Ninachokizungumza ni kwamba ujasiriamali hauko nje yako wewe. Ni maamuzi ya aina ya maisha ambayo unaamua kuishi sasa. Ni aina ya mtu ambaye unaamua kuwa leo. Fikra zako zikoje? Mtazamo wako kuhusu maisha ukoje? Unapenda kuwasikiliza watu wa namna gani? Unakaa karibu na watu wa namna gani? Unawasoma watu wa namna gani? Unasoma masomo ya namna gani? Unatamani kuwa nani baada ya kumaliza shule? Lazima ujitambue wewe ni nani na unataka nini. Usiende katika maisha kama kipofu. Katika kila kitu ambacho unajua, lazima utambue unataka nini mwisho wa siku. Na sasa hivi kaa fikiria kabisa kimakini kwamba what do you want in your life? Ukisikiliza moyo wako, unataka nini? Unataka kuwa nani na kwa nini? Mwingine anataka kuwa mjasiriamali kwa sababu anataka kuwa milionea, kuwa tajiri mkubwa. Mwingine anataka kuwa mjasiriamali kwa sababu amevutiwa na mjomba wake ambaye ni mjasiriamali, ana majumba na magari mengi, na anataka kuwa mjasiriamali. Mwingine anataka kufanya kitu ambacho anahisi pengine kinamfanya afurahi moyoni mwake. Na kuna mwingine anafanya kwa sababu kila mtu anataka kuwa mjasiriamali, naye anataka tu, anafuata upepo. Sikiliza moyo wako unasema nini. Katika miaka yangu ya kufanya biashara nimegundua ya kwamba iwapo utasikiliza moyo wako unataka nini, iwapo utajua kwamba unataka nini katika maisha yako, ni 80% ambazo zinaweza zikakufanya wewe ukafanikiwa katika kile ambacho unakifanya. Lakini ili uweze kujua unataka nini, ni muhimu sana ukaanza kujifahamu wewe mwenyewe. Usubiri mtu akwambie. Jaribu kufikiria ni vitu gani vikubwa ambavyo umewahi kuvifanya katika maisha yako ambavyo ukivifikiria unajishangaa. Unasema yule sikuwa mimi yule, nimeweza kufanya jambo hili. Watu wanasema nini juu ya wewe? Inawezekana ni kiongozi wa darasa. Watu wanasema nini kuhusu wewe? Lazima ujue vipawa vyako viko wapi. Kuna watu wenye vipawa katika uongozi. Kuna watu wana vipawa katika uimbaji. Kuna watu wana vipawa katika ubunifu. Kuna watu wana vipawa katika siasa. Lakini pia kuna watu wana vipawa katika kufanya vitu vya kutumia viungo vya mwili.